That we had here, it was made out of mud. And it was in this width, more or less, on these foundation blocks where we are standing now.
Yes.
So a very wide ramp where people were pushing and pulling these blocks up on this ramp using the oil, as I told you before, to facilitate and to reduce the friction for these palm trees. They were using these blocks to roll up these blocks. Let's imagine together that this is one of these blocks, okay? So these are the palm trees. They were rolling these blocks up and get the back palm trees into the front and keep pushing. Get the back to the front and keep pushing like this, from the back to the front, from the back to the front, and keep pushing these blocks up. These blocks we were talking about, it's almost in the man's size. Let me show you something over here. Look at that. Each block, it's almost in the man's size. Each block is about 15,000 kilograms. Okay? Now, I'm going to give you a free time to go up some of the steps going up like this, to take a couple of pictures from up there, and then you will come back down. Our assembly point is going to be back here. Then we're going to go back to the bus to drive to the other pyramids to see the other pyramids.
How many minutes here?
How many meters?
How many minutes?
How many minutes? We do have here 10 minutes.
10 minutes.
We do have here 10 minutes. Then we will go back to the bus, please.
Wapenzi watazamaji wa kipindi hiki, hapa tuko katika pyramid. Hii ni piramidi moja ambayo ilikuwa ni piramidi ya mfalme, ambako ndio alikuwa anazikwa. Mfalme wa Kimisri ama Farao alikuwa anazikwa katika piramidi hili. Na tumesema mwanzoni kwamba kuna mapiramidi 9. Mapiramidi matatu kwa ajili ya baba, mapiramidi mawili matatu mengine kwa ajili ya watoto na mapiramidi matatu mengine kwa ajili ya wajukuu. Na hili ndio piramidi kubwa ambalo liko hapa na ambalo linasifika sana kwamba ni piramidi ambayo ilikuwa anazikwa mfalme. Ngoja nikupe kidogo kufuatana na hizo piramidi, maana yake ni nini? Kwanza, piramidi ilivyojengwa, imejengwa kwa mtindo ambao hata jua liwake namna gani huwezi kupata kivuli cha piramidi hii hapa. Na ilivyojengwa, imejengwa kwamba jua linatoka mashariki linaishia magharibi. Na ilivyojengwa, pembe hii ya upande huu ambako ninaonyesha mkono ni upande wa mashariki, na pembe ya upande mwingine ambayo hatuioni ni upande wa magharibi, na pembe ile ambayo inaonyesha mkono kwa kule ni upande wa kaskazini. Alafu kuna pembe nyingine ambayo ni ya kusini ambayo hatuioni. Lakini unaweza kujiuliza kwamba hili piramidi ilijengwa namna gani? Ilijengwa katika mtindo ambao walikuwa wanatumia matope na mafuta kuweza kutiririsha haya, kuleta haya mawe makubwa kuja kujenga hili piramidi. Alafu hili piramidi inatofautiana katika ujenzi. Mawe hapa makubwa ni makubwa sana. Nitakwenda kukuonyesha, hata nikinyosha mikono hivi siwezi kufikia mwisho. Mawe ya chini yalikuwa na uzito tofauti na mawe ya juu. Na uzito wa mawe yaliyojengwa hizi pyramid unatofautiana kutoka hapa chini kwenda mpaka kule juu. Mawe yaliyojengwa hapa ambayo yametengenezwa kwa mtindo wa matofali ni mawe ambayo yana uzito wa tani 15. Na yalikuwa yanatofautiana kuanzia hapa chini tani 15, tani 13, tani 12, tani 11, tani 10, tani 7 mpaka jiwe la mwisho kule juu ambalo lilijenga piramidi hii ni tani 2 tu. Na inasemekana kwamba, inasadiki kwamba mawe yaliyojenga piramidi hii ni mawe 2,800,000 ndio yalijenga piramidi hii unayoiona. Alafu walivyokuwa wakijenga, walikuwa wakijenga kwamba huwezi kuona kivuli, lakini walikuwa wakijenga ni watu ambao wenye nguvu na ni watu ambao walikuwa wamejitolea kuweza wameletwa kwa ajili ya kujenga hili piramidi. Lakini kitu kingine ambacho naweza kukisema ambacho kinatokana na hii ni kwamba mfalme alikuwa anazikwa humu ndani, lakini sio kwamba alikuwa anazikwa na mke wake. Lakini mke aliyempenda sana ndo mke ambaye baadaye naye akifariki anazikwa kwenye piramidi hili. Lakini piramidi kama hili alikuwa anazikwa mfalme peke yake kwa wakati huo.
Ninakuletea kipindi hiki, ninaitwa Josephat Kagirwa ambaye niko nchini Misri hapa na nipo katika mji wa Cairo, lakini nipo katika kivutio kimoja kikubwa sana cha utalii ambacho kinaitwa Pyramid, na ni kivutio ambacho kiko katika maajabu saba ya dunia. Na hiki ni kivutio kikubwa sana sana kwa Israel, ni kivutio kikubwa sana kwa Misri ambacho kinaleta watu wengi sana hapa, na unaweza kuona watu wengi walivyotapakaa hapa, ni wageni wako hapa kwa ajili ya kuja kutembelea hii piramidi na kujionea kitu ambacho kinasikika tu na kwamba mafarao walikuwa wanazikwa humu, lakini hapa unakuja kuona. Nitakwenda kupanda kule juu, lakini nitafika pale kwenye mlango ambako ndiko walikuwa wanapitishia mwili kupeleka kule ndani. Hatutaweza kuingia ndani kwa sababu ndani ni sehemu ambayo ni ndogo sana, halafu hakuna kitu, kuna sanduku tu la ambalo lilikuwa wanaweka mili, lakini hakuna kitu ndani. Lakini hapa nitakwenda kukuonyesha na namna urefu, namna ulivyo. Naomba uandamane nami na kuonyesha ukubwa wa jiwe la chini lenye tani 15 namna ulivyo. Unaweza kuona sifiki mwisho wa jiwe. Jiwe ni kubwa sana na sifiki mwisho kabisa. Na unaweza kuona kwamba jiwe linafika mpaka shingoni kwangu. Ni jiwe kubwa sana. Hili jiwe ndio wanasema kwamba lina tani 15. Na haya mawe ya chini hapa ni tani 15 na yanapanda kabisa mpaka kule juu, na uzito unazidi kutofautiana kadri unavyokwenda kule juu. Na ndio tunasema hili ndio mawe ambayo yametengenezwa kama matofali ambayo yalikuwa yanatengeneza piramidi. Na ni piramidi hii hapa, na tutakwenda kuona piramidi zingine ambazo zimejengwa katika maeneo haya kwa ajili ya kuzika wafalme, watoto wao pamoja na wajukuu. Karibu sana, tuendelee kukiangalia kipindi hiki ambacho kinawaletea maajabu haya yote. Asante sana. Kuelekea kwenye mlango ambako ndiko walikuwa wanapitishia mwili wa mfalme kuingiza kwenye hili piramidi. Naomba uandamane nami ninapokwenda kwenye huo mlango.
Yes, yeah, no, been there, done.
Wapenzi watazamaji, hapa nipo kwenye mlango ambao ndiko ilikuwa inapitishwa mwili wa mfalme kuingia kule ndani kwa ajili ya kuzika. Na hapa ukiangalia ni mlango mkubwa na kuna njia ndogo inaingia kule ndani ambako ndiko kuna makazi. Sitaingia kule ndani kwa sababu hakuna chochote cha kuangalia, lakini ukiangalia hivi unaona kwamba kuna mlango na watu wako hapa wanasubiri kuingia huko ndani. Na hapa kuanzia hapa ni piramidi ilipo linakwenda mpaka kule juu, ni refu, lina urefu karibia wa mita kama 80 kwenda kule juu. Na ndio maana hapa tumekuja ili kuweza kukuonyesha, na hili ni maajabu, lipo katika maajabu saba ya dunia ambayo yako hapa nchini Misri.